Mwezi wa pili, mwezi wa Februari mwaka 2025. Shabash. Hujambo na karibu katika makala ya The Football Slip. Na kwanza happy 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 Valentine wale ambao wako na wapendana nao, au sio? Wale ambao hawana, bana, maisha ndio hivyo, au sio? Karibu sana katika makala ya The Football Slip. Hii leo katika makala ya Football Slip, kwanza Robinson Okenya is still on leave, my guys. So Robinson Okenya is still on leave. He's coming back on Monday. Rogers Eshitemi is unwell. Yeah, he lost his voice. I don't know what happened. So he's unwell. Yeah, so he's not here today. Nani mwingine? Cedric Musumba had an emergency, so hatakuwa leo. Kuna jamaa mwingine nitaonyesha ako wapi. Jamaa Mrima nitamuonyesha penye yuko. Nani mwingine? Steven Mkangai anakagua kagua miradi mahali huko kwa redio, kwa hivyo leo hatakuwa, lakini next week atakuwa, au sio? Hii leo katika makala ya The Football Slip, mitandao ndakuza kauli fungamana na mchuano wa babu kubwa wiki hii, Spurs, au sio? Tottenham Hotspur plays Manchester United this weekend in the English Premier League. Give us your prediction. Tottenham Hotspur plays Manchester United this weekend in the English Premier League. Give us your prediction. Of course, mimi niko Twitter, Hassan Juma. Aro Kenya, who's coming back on Monday, it's R_Kenya. Dennis Otachi. Otachi. Mbona Otachi ako hapa? Ama ni kwa sababu ni producer? Huo ndio babu kubwa, show producer Dennis Otachi, au sio? Kwa hivyo sema nasi mpenzi mtazamaji, mchuano babu kubwa Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United, unapigia upatu timu gani kushamiri katika mchuano wa ligi kuu ya Uingereza? Haya, 2215, 22151, hiyo ni SMS, haitakugharimu chochote, au sio? Bure bilashi. Kwa hivyo SMS 22151. This week slip, tuangalie games za this weekend. Tunaangazia gani? Kenya Police against Bidco United, Gor Mahia. Mchuano babu kubwa huu. Gor Mahia vigogo hawa dhidi ya wanamvinyo Tusker FC, alafu Bandari dhidi ya FC Talanta. Hizi ni game za FKFPL, au sio? Ligi kuu ya taifa nchini. Alafu tuende Ujerumani ambapo Bayer Leverkusen atakuwa kwake ambao ni dhidi ya Bayern Munich kama Bayern Munchen. Alafu Real Betis dhidi ya Real Sociedad, Osasuna dhidi ya Real Madrid. Alafu game ya Serie A, Lazio dhidi ya Napoli, Juventus will be at home against Inter, another big crack of a match. Tutazungumza sana hapa manake mchuano babu kubwa kwa usio. Tottenham Hotspur against Manchester United pia tutaangazia. Alafu of course Brighton and Hove Albion dhidi ya Chelsea. This game itakuwa in a few like 52 minutes from now kama sijakosea. Yeah. Kwa hivyo these are the 10 matches ambazo tunaziangazia. Mpenzi mtazamaji, ziangalie angalia, alafu utatupatia ubashiri wako. Wewe unahisi mambo yatakwenda kwendaje, utusaidie pia, au sio? Maanake umezoea sisi ndio watu kila saa betting slip, oh, betting slip. Pia sisi tunataka betting slip yako tutumie kwa 22151, tutazipitia mbashara katika makala ya The Football Slip. Angalia, tuko na last balls leo bwana. Tuko na vijana kwa studio leo. Mavijana kwa sema hata wakati final Valentine gani wamekam job, chape job. Alafu after show ndio ndio Valentine. Caleb Kibet.
Mimi kwanza tusikompetie hapo kwa last born. Huyu ni second last born.
Huyu ni second last born. Oh, ndio la.
Hapo kwa benefits of a last born mniwachie mimi.
Amekuachia.
Hivyo sasa.
Lakini mmekubali last balls. Hiyo ni poa. Let's be on the same page. Caleb Kibet, vipi? Uko sawa bro?
Nashukuru bana. Niko fresh kama kiatu chako, nashukuru.
Unaangazia nini leo huko?
Brighton dhidi ya Chelsea.
Brighton dhidi ya?
Chelsea.
Ebu for like 10 seconds. Si ebu chambua chambua kidogo na nini lugha nyumbani.
Nichambue ama nitangaze?
Si Kiberuri hiyo tangaza.
Angi.
Oh, kutangaza ama kuchambua tu?
Kutangaza.
Kutangaza. Oh. Timitab Brighton miten en kiwanjetab gaa. Ichenge golit nebo tai koureren ak timitab Chelsea kwenutab kiwanja Carlos Baleba Kereben komie nyorchigei kotiorindet Moises Caicedo. Moises Caicedo nyorchigei Cole Palmer. Cole Palmer ako yemiten kotiorindet jezi namba 11 Noni Madueke. Unataka nikupe bao?
Na si tuambie pia watu wanakusikiza wapi?
Berur FM.
Hujasema bwana.
Berur FM inaitwa Kaberuretab Gaa. Kaberuretab Gaa. Kaberuretab Gaa inamaanisha baraka ya nyumbani.
Kaberura tapka.
Kaberuretab.
Kaberura.
Tapka.
Nitakufunza mpaka lini bwana?
Davis Meria, niaje bro?
Hey, fiti bro, niko sawa.
Uko sawa?
Hey.
Game gani kubwa hapa wewe? Gani ambayo
Kwangu game kubwa, Gor Mahia Tusker, mabingwa watetezi dhidi ya wanaowania taji, mchuano ambao Tusker atasaka ushindi kupanda juu ya jedwali na ataomba sana Kenya Police ashindwe.
Gor Mahia Tusker.
Gor Mahia naye atasaka kuingia nafasi ya pili na ana mechi moja mkononi.
Alafu unajua pia huu amewahi kutoa taji.
Naam, na anajua utamu wa taji.
Utamu, ameonja asali tayari.
Amelionja sana. Kwa hivyo kwangu hiyo ndio itakuwa mechi kubwa.
Tamu sana. Alafu ugaibuni ng'ambo ng'ambo kule.
Ugaibuni kama kawaida, mechi ya Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United pia itakuwa mechi kubwa.
Hii ni kubwa.
Juventus pia dhidi ya Inter Milan, kubwa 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 kule Serie A.
Ni kubwa. Hii ni kubwa hii. Aswala, hizi ni kubwa, hizi ni kubwa. Hizi ni kubwa.
Sijui sasa kama
Alafu Bayer Leverkusen na Bayern pia ni kubwa. Sasa mtu wa mlima. Sasa nitafute. Mtu wa mlima, mtu wa mlima wako wapi? Mtu wa mlima wako wapi? Bro, umetoa tai.
Toa, toa, toa.
Umetoa tai. Unakaa kama wewe ndio utapiga kura kesho bwana.
Hassan, unfortunately, I cannot understand what you are talking about. Murima, I don't know where is Murima. From where I sit here, I am very far from Murima. Right now, I am talking matters to do with the African Union, matters to do with Africa, not Murima. Please, next time, correct that one. Also, I did not get what you have been talking about. Let's concentrate on matters to do with English. English, yes, Hassan. But I'm here in Ethiopia. This is where I am going to be telling you about matters to do with the sports this weekend, Hassan.
Leo ni Valentine bro bana, hakuna,
I have had my friends there talk of matters to do with Manchester United and Tottenham.
hauna mhabeshi mahali?
I would have told you to talk about another game because that one we already know the results.
Hauna.
Manchester United will be doing its thing. Definitely, Hassan.
So bro, how's your Valentine? I thought you are celebrating some Valentine there. But you're in that hall alone, bana.
Hassan, wacha nirudi lugha ya nyumbani kwa sababu unajua kesho mambo inaenda ikaenda namna hii namna hii tena nikajipata hii lugha ya nini imepotea tena. Nikaanza kuzungumza lugha ambayo nimezoea. Lakini Hassan, football slip bila shaka kila siku ya Ijumaa lazima nikuwepo. Sasa ndio maana nimeamua niingie hapa ndani kwenye ukumbi huu. Hapa ndipo kesho tutajua ama baba atakuwa akichukua nafasi ya mwenyekiti, na unajua ni mshabiki wa Arsenali. Kesho Arsenali pia wanapatana na Leicester City. Sasa sijui kama Leicester City itafanya ile kitu alafu iende namna hii namna hii, itakuwa siku mrefu sana.
Niko nataka kumuuliza. By the way, Kariuki, kabla tutoke kwako kidogo tu, have you ever tried comedy? Unafaa kujaribu comedy kidogo.
Ati nini Hassan? Lazima nikusikie kidogo Hassan, sijakupata vizuri.
Ujaribu comedy. Ushajaribu comedy?
Ati umeulizaje?
Ushajaribu comedy?
Marion saidia ameuliza nini?
Ushajaribu comedy?
Sasa mambo gani hiyo? Mimi niko serious, ukumbi serious kama hii tena unasema comedy. Surely, surely, surely.
Tarudi tu, tarudi tu bro. Haya, tuangalie this week mambo itakuwaje. Tarudi tu Kariuki wewe. Utarudi hapa nyumbani tu. So this week mambo yalikuwa hivi, tuangalie kwa haraka haraka. Tatatata.
Wasichana bana, wasichana wetu wameingia kambini, wanajiandaa kwa timu ya Tunisia, sijui mnaonaje? AFCON qualifier?
Mechi za mikondo yote miwili, na pakubwa ni kikosi ambacho kikiangalia vizuri kina wachezaji a blend of young and experienced players.
Naam, home and away.
Baadhi ya wachezaji wale wazoefu ni kama vile Gentrix Shikangwa yuko ndani, Corazon yuko ndani, na ni mechi ambayo pakubwa itakuwa inatiliwa jicho la pili, manake Starlets hawa wazoefu wana lile shinikizo la wale wadogo wao, manake wadogo wao wametoka tu kuwakilisha Kenya katika dimba la dunia kule Dominican, manake watakuwa na lile shinikizo la kuweza kufuzu michuano hii ya kombe la bara Afrika, na pakubwa mule ndani pia kutakuwa na tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hivyo humu ndani hawana lolote ila kuweza kumwangusha Tunisia katika mechi za mikondo yote miwili
Caleb, unaona kama Tunisia itatupatia upinzani
Sio sana ikizingatiwa kwamba mkondo wa kwanza ni hapa nyumbani. Kwa hivyo kinachotakiwa kabisa ni kuhakikisha kwamba angalau tunatoka na mabao mawili ama
ama zaidi?
ama zaidi.
zaidi, hata mabao matatu hivi. Na nilimsikiliza yule nahodha wa Junior Starlets akizungumza, yule Elizabeth Ochaka akazungumza, nikajua kwamba angalau kuna ule uailisho. Unajua kitambo jinsi ambavyo tulikuwa nafanya tu, yani ile kikosi kikiondoka hakuna kingine ambacho kinakuja
Kinakuja.
Hakuna transition hapa.
kuchukua ule wailisho, transition ile. Na inafurahisha kwamba wale wachezaji ambao walienda Dominican wanakuja pia kupata mafunzo pole pole tu kutoka kwenye kikosi cha wakubwa wao.
Pole pole.
Kwa hiyo lakini kuna matumaini.
Matumaini yapo iwapo alivyosema tutashinda hii mechi na zaidi ya mabao mawili, na kama watatupiga bao moja tushinde 3-1.
Yapo.
Kuanzia hapo tuwe na advantage ya mabao mawili. Tukienda ugenini tuzuie.
Ni lazima ushindi, ni lazima. Ni lazima na mabao mengi kama tupo nyumbani.
Haya. Tuende kwa the next one. Moi Sports Center Kasarani. Mmeanza kupendeza pendeza ama mnaonaje?
Sasa hivi wapo katika awamu ya pili, kwa kimombo wanasema kwamba phase 2 renovation.
Yes.
Phase 1 ilikuwa kuhusiana na ukarabati wa kwa ajili ya michuano ya CHAN ambayo ingeandaliwa mwezi wa pili ama watatu, na pakubwa yakaahirishwa hadi mwezi wa 8. Kwa hivyo uga wa Kasarani, alivyosema katibu wa kudumu katika Wizara ya Michezo Bwana Engineer Peter Tum, uwanja wa Kasarani ulikuwa tayari. Na walivyosongeza mbele waliwapa sasa nafasi ya kuweza kuangazia pia waeke paa vizuri, mataa yale waeke vizuri, pia nyasi wahakikishe kwamba zipo sawa. Lakini sasa hivi wakati ukarabati unaendelea ni kwa ajili ya dimba la AFCON na wala si CHAN. Na nahisi kwamba CHAN itatuweka katika ile pedestal ya kujua kwamba tuko wapi na ni nini hasa tunahitaji wakati tunaingia katika michuano hii ya CHAN.
Sio CHAN.
Manake uga wa Kasarani na uga ule wa Talanta ni baadhi ya nyuga ambazo zitaangaziwa zaidi.
Lakini itakuwa nzuri eh? Kimaliza itakuwa nzuri.
Nzuri zaidi, nzuri zaidi. Manake jinsi walivyosema wana CAF walihitaji kwamba 30% of the stadia must be covered, iwekwe canopy. Na pakubwa zaidi ni inapendeza zaidi.
Maana inapendeza, angalia, unaangalia, wajua hapa.
Inapendeza zaidi. Na canopy sasa hivi walivyofika wameweka pale VIP section, na pale ndipo palihitajika zaidi.
Kwa walala heri.
Walala heri.
Na kwa walala hoi wapigwe na jua ama wasemaje?
Walala hoi sasa wanasema kwamba hilo litafanyika.
Ama hii canopy ilikuwa vipi? Kwamba ni ya VIP peke yake?
VIP ilikuwa CHAN. Alafu after sasa CHAN, AFCON sasa ndio wanaweza cover the whole stadium. Kwa maana wakicover the whole stadium, that will be for AFCON 2027. For CHAN itabaki hiyo VIP section hadi mwezi wa 8.
Hadi mwezi wa 8.
Haya, tuende kwa derby babu kubwa, Merseyside Derby. Guys, this was another crack of a match this week. 2-2. Mimi nilikuwa nimefikiria Everton watashinda 2-1. Ndio watasema, unajua Liverpool wako on top of the league, nini nini, these guys are struggling, oh, walifuta coach. 2-2 after 90 minutes. Unaonaje? Ilikuwaje?
Ilikuwa mechi nzuri ikizingatiwa huwa iwe ni debi ya Merseyside iwe Manchester London.
Derby halina adabu derby.
Kikubwa Ni kwamba walivyoanza mchezo hapo Curtis Jones, yule mchezaji wa Dekura Abdullahi. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kusisimua.
Na pia debi unasema kwamba haikosi mshike mshike kidogo.
Au sio eh?
Watu washikane shikane vizuri.
Hai, sasa ndio tamu wa debi. Tuende kwa the next one.
Kijana
Moto wa mlima. Manchester City, UEFA Champions League, Manchester City na Real Madrid. Manchester City walikuwa mbele mbele, alafu mambo yakaenda mvange.
Unajua Hassan, unajua Man City walikuwa wameweza kuchanganyikiwa kidogo kwenye mechi hiyo ambayo tulikuwa tukitangaza pale Radio Maisha, naye Steven Mkangai na Shafi Zele Kinjo, unajua alikuwa kidogo ameingia mitini kwa sababu Man City alijua itafanywa ile kitu, lakini ukiangalia kuna vile ambavyo Real Madrid wakifika kwenye mechi kama ya Champions League hubadilisha sana mchezo wao, unapata kwamba wanajituma sana na ungejua kwamba wangeshinda mechi ile dakika za kwanza kama 10, kwa sababu walipiga mechi ya kupendeza sana, mechi ambayo iliweza kuwatatiza Man City kwa kiwango fulani, lakini Man City waliweza kufunga mabao ndio, but you could tell that the game was with Real Madrid compared to Man City. Na mechi ya mrudio ambayo itakuwa ni wiki hii ijayo, I can tell you for a fact Santiago Bernabeu hawezi ukatarajia kwamba Real Madrid wakapiga mechi ambayo haitakuwa ya kutafuta point, ya kutafuta ushindi, kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye round of 16. Alafu kitu kingine ambacho tofaa tuzingatie ni kwamba mechi ambazo wamepatana Real Madrid na Man City, mechi Real Madrid wameweza kushinda mechi 7 zaidi ambazo Man City wameweza kushinda wakicheza na Real Madrid. Ina maana kwamba ni kama Real Madrid wana mazoeo kwa Man City. Hivyo kama kuna mtu ambaye anawekeza wiki ijayo moja kwa moja kichwa kwa Real Madrid, na itakuwa si mabao mawili, labda matatu.
Kwa hivyo tuseme Pep Guardiola mambo kitumbua kimeingia mchanga, hakuna matumaini tena mpaka pengine msimu ujao.
Aha. Labda kitumbua kimeshaingia mchanga nitasema, kwa sababu unajua sasa hapa nani Hassan, tunasaidiana, unajua sekunde nini lakini kwa nikisema kwamba labda kitumbua kimeingia mchanga kwake Pep Guardiola, kwa sababu ukiangalia msimu huu ametapatapa sana, wakati anaanza kupata trajectory kidogo anakwama.
Au sijali, mambo yako sawa.
Kwa hivyo msimu huu hata sioni kama ataenda nyumbani na chochote.
Naam. Angalia Mourinho na Icardi. Kulikuwa na hali ya mshike mshike, cheche za maneno hapa na pale. Mourinho akasema, you like crying. Kama mpenda kulialia sana.
anasema kwamba Icardi alimuita kwamba Mourinho is not the special one, the crying one.
Jamaa is the crying one. Alafu sasa huyu akamkejeli akasema, okay, sawa, pole sana, you are the goat.
Na si kwamba ni vita ambavyo vimetokana tu na timu ambazo wote wawili wako, manake ligi ya Uturuki, Mourinho yupo katika Fenerbahce ambao ni mahasimu wakubwa wa Galatasaray, na nahisi kwamba Icardi kwa njia mojawapo pia alisema ukweli, manake baada ya hizi mechi kwanza Mourinho akishapigwa anakuanga akizungumza baada ya zile mechi na wanahabari, anaweza kuwa anaonekana analalamika lakini halalamiki, lakini semi zake zinaonekana zinalalamika.
Ligi ya Uturuki kule, Super League, yeah. Fenerbahce.
Mkijaribu kumuuliza maswali kwamba mbona unalalamika, atarudi na I am the special one. Respect.
Haya, mnasema hivyo, wajua nanikumbusha nini? Nanikumbusha Haaland, Man City jamaa na mambo ya Arsenal pale.
Arsenal.
Alisemaje?
Stay humble, eh?
Stay humble.
Stay humble.
Stay humble.
Baada ya hapo jamaa akashindwa kufunga kabisa. Kwa hivyo young man, stay humble man.
Kitu kinachonifurahisha ni kwamba huyu jamaa prime yake huyu bado angekuwa bara Ulaya.
Naam.
Huyu Mauricio. Kwa sababu angalia Mourinho prime yake akiwa kocha, kwa sababu huyu hakucheza soka. Prime yake alicheza si professional, alicheza tu zile nazungumzia professional.
Mourinho alicheza soka. Naam.
Huyu prime yake akiwa ni kocha amewahi na FC Porto ambao hakuna mtu alikuwa anajua kwamba watatwaa, amechukua na AS Roma, ameingia fainali, ile fainali ambayo alikuwa Mzee mwenyewe alisema ilikuwa basi refa alilalia upande mmoja. Kwa hivyo nafikiri matamshi kama haya si ya heshima sana kutoka kwa Mauricio Icardi kwa special one.
Au sio? Kwa coach, he's won, been there, done that, ameshinda.
Ndio kocha ambaye mimi kwangu kivyangu amefanya kila kitu.
Alafu anaweza kusajili siku moja.
Moja wajua.
Sihisi kwamba Icardi sasa hivi anahitaji Mourinho, manake umri pia umepiga hatua na pia amechezea baadhi ya vilabu vikubwa. PSG ni baadhi ya vilabu ambavyo nahisi kwamba yeye mahali alikofika sasa hivi ni anaingia sasa retirement zone. Akipiga pale Uturuki, aende Saudia, story imeisha hivyo.
Muhabeshi, mtu wa mlima. Last week bana, mambo yalikuwaje? Results last week, mambo yalikuwaje?
Hassan, asante sana na unajua unakimbia sana huko, results zilikuwaje? Na kwa sababu huko kule umeshaangalia matokeo, najua matokeo yanakupa hali ya ati ati. Acha nikupe matokeo ili ujue uliweza kupiga ngapi, kwa sababu ninajua unashtukiza pale usifikie pale kupiga shughuli. Lakini hivi ndivyo mechi ambazo tulikuwa nazo weekend iliyopita. Tulikuwa na Tusker dhidi ya Kenya Police ambapo Tusker iliweza kutoka sare ya 0-0 na Kenya Police. AFC Leopards vile vile wakatoka sare na Kariobangi Sharks. Brighton dhidi ya Chelsea ilikuwa ni mechi ya FA. Brighton ikamtoa Chelsea kwenye kipute cha FA. Na vile vile Aston Villa walikuwa wakicheza na Tottenham kwenye mechi ya FA. Tottenham akatolewa kwenye kombe la pili kwa siku 3. Naye Aston Villa, Borussia Dortmund wakacheza na Stuttgart. Stuttgart wakampiga Borussia Dortmund nyumbani. Kuna hiyo timu ambayo Borussia, jina hilo utanifunza Hassan, bado huku Habeshi hata ndio inakuwa wasi. Mönchengladbach, Mönchengladbach, Mönchengladbach.
Borussia Mönchengladbach.
Mönchengladbach.
Wajua wengine tumeenda Ujerumani, kwa hivyo mambo madogo.
Mönchengladbach. Mönchengladbach. Borussia Mönchengladbach.
Mönchengladbach. Ai ai ai, huyu mwanafunzi ashiki hawezi.
Gladbach. Kabisa, wakatoka sare ya 1-1 na Frankfurt.
Wacha salie na Mongelbach.
Alafu kuna Real Madrid wakatoka 1-1 na Atletico Madrid, vile vile Real Sociedad wakampiga Espanyol 2-1, kisha Napoli dhidi ya Udinese ikawa 1-1, alafu Verona dhidi ya Atalanta ikawa basi Atalanta aliweza kumnywika Verona bila huruma hata kidogo 5-0. Hayo ndio matokeo ya slip ya weekend iliyopita, Hassan na kikosi hapo studioni.
Ulipata ngapi wewe slip yako wewe? Ulipata ngapi?
Mimi nielezee nikiwa away, away from home.
Ai. Ai, tatusumbua 9 out of 10.
Nilikueleza wakati unaangalia slip yangu unajua utatengeneza kitu.
9 out of 10.
Unajua kwamba utapata kitu. Sasa mimi 1, 2, 3 mpaka 9 out of 10. Na unajua ni mechi gani hasa ambayo iliweza kunikosea? Angalia matokeo. Unaona matokeo. Unaona nilipata ngapi? 9 out of 10.
Haiko.
Wacha nikueleze mechi ambayo ilinitoa kwenye bet. Mechi ambayo ilinitoa kwenye bet. Natafuta matokeo hayo ya siku ya juma, ya weekend iliyopita. Mechi ambayo ilinitoa kwenye bet ni mechi ya Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid. Nilikuwa nimesema over 2.5 ikatoka 1-1. Otherwise I would just be the only one who has scored the highest in this game, Hassan. Wewe ulipata ngapi by the way?
Acha niangalie, nilipata 7 out of 10. Not bad, not bad.
Ujue sina, usinidanganye, sina hapa.
Saba, saba, saba bro, saba, saba, saba. Nilipata saba, 7 out of 10.
Aliingia 7-7.
Ndio maana
Baada ya juzi kutembea ukisema karaoke, sijui amekuwa wapi, sijui amefanya nini.
bro, ndio maana tumekupeleka Addis Ababa bwana.
7.
9 out of 10, ndio maana tumekupeleka Addis Ababa bwana.
Na unajua kwanza ulikuwa umesema over 0.5 mechi karibu zote. Yaani safe lakini imeingia nini?
Otachi, hebu toa huyu mwabeshi
Alafu
Hadi alikuwa
bana anasumbua.
mimi
anacheza safe.
Hauwezi zima mic yake.
nilipata 9. Mimi nilipata 9 Hassan.
Alikuwa anacheza safe.
Zima hii kitu.
Ngoja ngoja. Mwambie Mberi atulie aweke mabango chini. Mberi aweke mabango chini.
Otachi please.
Robina yeye akiwa Nyamira alipata ngapi?
Otachi, Otachi, protect me. Ai Robi, ai 9 out of 10.
Wow.
Hali si hali, lakini tutajikakamua bro. Tutajikakamua. Robi pia. Kwa hivyo Robi 9 out of 10. Karaoke 9 out of 10.
Walinishinda na mbili tu. Sasa nitaishi wapi hii wiki? Nitaishi wapi? Nitaishi wapi? Anyway. So Robi, not bad, not bad. Feedback nisemee kwa haraka haraka tu before tuende break. Teteteteten. Leo tuko tunaangazia mchuano huu babu kubwa, ligi kuu ya Uingereza. Tottenham Hotspur will be at home against Manchester United. Wewe unahisi mambo yatakwenda kwendaje? Sema nasi nipitie mbili tatu. Tottenham will win 3-0, Maina from Narok. Mwingine akasema Tottenham, mwingine akasema as usual Manchester United straight to the bank. Kichwa, au sio? Huyu jamaa amegonga, mbona sielewi. Haya, nyingine nasema Spurs to win, Manu wana kelele sana. Ni Steve kutoka Kitui. Mwingine anasema Man United, mwingine Tote 2 Manu 1. Tottenham na Manu wote ni wagonjwa, so maybe the best. Endeleeni kutuma jumbe zenu. Leo tunaangazia mchuano gani? Tottenham Hotspur against Manchester United. Take a short break. We'll be back in a bit. Don't go too far.